Joyce anamjua Joyce. Joyce ana mshirika mmoja anamjua, alikuwa ni mchawi, ni baraa, anapigana na mama yake mchana kweupe. Sio Joyce, Joyce anamjua. Yeye msema amen. Sio ukaanza kutembea baba Joyce kumbe ndo huyu mchawi. Sio mchawi Joyce. Sasa kwenye ulingo mama na mtoto, mama akawapa akasema hivi, kama mimi ndio nilikufundisha uchawi na kutoa kafara. Mtoto akasema kama mimi nilijifunza unitoi. Vita ikaanza, vita imepamba moto. Baadaye yule mama, yule mtoto akaona vita imekuwa kali, akakimbilia kanisani. Amekuja kanisani hapa, sio kwamba amekuja ili amekuja ili akusanye mabomu, tumtupie mabomu mama yake, tukimtupia mabomu mama yake, alafu na yeye arudi sasa kwenye kihenge ili amchukue mama yake haraka haraka. Umeona? Mwisho wa siku nikamwambia mama go down, nikasema ambaye ana uchawi kesho aje alete hapa kanisani tuchome. Yule mama alikuja na nguo nyeusi kama tatu, alikuja na baadhi ya madawa, madawa mengine hakuyaleta. Alifika madhabahuni kesho yake nikayachukua, akaniambia baba, naomba usiniumbue, nende niyachome nje. Nikafika nikayachoma nje. Kuyachoma nje, unamuuliza pale pale ndo kaugonjwa kanaanza kuwa na uafadhali. Kila kwenye ugonjwa nyuma yake kuna sababu, ila sababu umeificha. Na ndio maana usiseme Mungu hayupo, Mungu yupo, ila wanadamu ndio tuna kona kona nyingi sana. Mwingine huko hapa unataka Mungu akutibu, ila unatumia na mzizi pembeni. Unataka Mungu akutibu, ila na kwa sango maupo. Unataka Mungu akutibu, ila unatembea na mme wa mtu hapa. Yaani unataka Mungu, yani na hapo unamsumbua na mchungaji na umeandika maombi, mchungaji funga na kuomba hapo.